Tunasema jambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV popote ambapo unakuwa unatufuata, tunakutakia mambo mazuri na tunakukaribisha kwa mara nyingine tena kwa kuweza kufuata vipindi vyetu ambavyo kinakuwa kinaletwa kila siku na watangazaji wako. Na leo tumeamua tena kwa kuwaletea mambo mazuri, ikiwa kwani mnakuwa mnatupendelea sana wa kutufuata. Na leo tumeamua kuwaletea tena changamoto fulani fulani ambayo itakuwa inawachangamsha vizuri vizuri. Kama kawaida ya kwetu, mpendwa mtazamaji, sisi ni Elila TV ambayo tunakuwa tunaripoti ndani ya nchi ya DRC, jimboni Kivu la Kusini, ndani ya tarafa la Mwenga, mjini Kamituga. Na leo tumeamua ama tumependelea kuja kuzungumza na dada ambaye anakuwa anafanya kazi ya uimbaji, ila tujue anakuwa anafanya kazi ya uimbaji ni muziki gani ambayo anakuwa anaimba, na hatujui kabisa kama anafanya muziki soit musique profane ou musique religieuse. Mpendwa mtazamaji, avant tuendelee na mambo mengine, hakikisha kwamba unakuwa na like video ambayo tuendelee, unaisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Vile vile pia kama ni mara yako ya kwanza kuwa na kutufuata, unaweza ukajiabonner ili pour que ingine siku unafuata vipindi vyetu. Tutakuwa tunamkaribisha, atakuwa anajitambulisha majina ya kwake, kazi ambayo anafanya ili watazamaji wapate kutambua vizuri. Dada jambo, utakuwa unajitambulisha kwa watazamaji ili wapate kufahamu vizuri wewe ni nani, unafanya kazi gani, unajitambulisha vizuri.
Nashukuru sana journaliste Elizabeth. Bon, jina yangu mimi ni Sir Ariette.
Ariette.
Sir Ariette Manzeka.
Ariette Mazeka.
Ndio.
Okay.
Niko musicienne mwenye minemba wa muziki religieuse.
Ah, unaimba muziki ya religieuse.
Ndio.
Eske unaweza ukajitambulisha kwa mara nyingine tena kazi ushasema kazi unafanya. Unaweza sema vingine vingine pour que wakutambue vizuri, unasoma vya vile.
Ah, sawa. Bon, mimi kwanza niko diplômée. Niko diplômée, nilidécrocher diplôme yangu mwa hii mwaka.
Mwa hii année, mais félicitations d'abord.
Mwa hii année. Merci. Ndio, nilidécrocher diplôme yangu mwa hii année 2024 na niko célibataire.
Uko célibataire?
Ndio.
Ok, merci beaucoup. Ila tuendelee na mambo ya kwetu dada, utakuwa na tusaidie kwanza na ka historia kadogo ya kazi yako ya kuimba. Unaweza tupatie historia kadogo hiyo kazi ya kuimba ulianza namna gani na kwa nini tulipendelea kufanya hiyo kazi ya uimbaji?
Bon, kuhusu historia yangu ya kazi ya kuimba, historia yangu ni ndefu sana. Mais naweza nikaisema kwa kifupi. Mbele nianze imba, nilianza imba musique profane. Nikaanza imba musique profane ama naweza sema muziki ya dunia.
Ulianza imba muziki ya kidunia?
Ndiyo.
Ah, okay. Pale nimeelewa.
Donc, sasa mimi naanza imba muziki ya dunia. Mungu akanisaidia. Nikaiacha. Pour le moment sasa niko naimba muziki ya Kikristo.
Ah, Mungu akakusaidia. Mungu akakusaidia namna gani? Mungu anachukua miguu na akakusaidia.
Ah non, ni neema.
Ni neema ya Mungu.
Ndio, ni neema ya Mungu. Parce que haiko kila mtu kabisa.
Ndio, parce que haiko ya kila mtu.
Neema yake. Ndio.
Okay, na ilikuwa mwaka gani ulianza hiyo kazi ya kuimbaji?
Bon, hii muziki religieuse.
No, ulisema ulianza kwanza na muziki ya kidunia, ulianza kwa mwaka gani ya vile ukaanza muziki religieuse mwaka gani?
Sawa. Bon, muziki kwanza ya kidunia yenyewe naweza sema Kiswahili juu kusikilikana mzuri.
Ndio.
Muziki ya kidunia nilianza mu 2018.
2018. Okay.
Ninakia iacha mu 2021.
2021. Ah, donc ulifanya mwa 3 ans kama sidanganyiki, ma 3 ans.
Ndi. Ndio nilianza nikakia iacha, mimi naanza muziki hii yetu ya Kikristu mu 2022 mpaka sasa mu 2024.
2022. 2024.
Ndi.
Okay, na kwa nini kabisa ulipendelea kuacha hiyo kazi ya kuimba muziki ya kidunia ukapendelea tu kufuata hiyo kuimba muziki ya Kikristo? Nini ambayo iliweza kupusia kwa kufanya hiyo kazi ya muziki ya kimungu?
Ah, asante sana. Unajua wanasemaka wa Mungu ni wa Mungu tu. Na kuko majira fulani nye Mungu ateza penda kupitishe kwanza mwayo juu ukie sasa muvivre sasa mzuri. Jua nini mimi nasema vile Mungu kama tu alisemaka utamtumikia, hata unafanya nini, hata unavuta bangi, hata unafaa mbaraga yae, mwisho mwisho tu takiaka kumtumikia.
Hata unaenda wapi,
Yenye linitumaka niache miziki ya kidunia nianze imba miziki ya Kikristo.
Nilikiaka kwanza jua kwanza Mungu anaresiste maisha yangu, kisha kukia gundua ke Mungu anaishi maisha yangu, na ndio maana nilitaka ni puse niache ile muziki ya kidunia nianze imba muziki ya Kikristo.
Uende muziki. Okay, na ile kazi ya muziki ya Kikristo, eske unakuwa na msimamizi mwenye anakuwa na kushimamia?
Bon, ile nao njo problème ingine, ile nao njo problème ingine.
Unakuwa unajibeba namna gani kwa hiyo kazi ya kuimbia Mungu? Unakuwa na msimamizi ama unajibeba we mwenyewe?
Ah, hapana. Bon, mu kazi ya muziki ya Kikristo sina msimamizi mwenye ananisimamia, sina.
Hauna msimamizi.
Donc nafanya byangu tu binafsi, ni kupiganisha. Sasa nilikuwa muziki ya profane ndio nilikuwa napata banani ba manager walikuwa na ni manager kweli.
Mais sasa hivi unaanza imba ya Kikristo wapate tena wale wa manaji.
Ya Kikristo sipate tena ba manager. Donc
Na ile inatokana na nini? Ile wakati uko naimba muziki ya kidunia unapata wa manager wa mingi wa ku orienter mavitu fulani fulani, soit ma fonds financier ya vile. Mena ma fonds financier mena hivi tena upate tena wale wa manager ni kutokana na nini?
bon,
Ni kazi hawapende hiyo kazi unafanya ama sijui tufasirie vizuri pale.
sio hivyo me naweza sema Wakristo ni wadogo.
Wakristo ni wadogo.
Ndi jani naweza sema vile parce que iko impossible ufanye donc uproduire mutu mwenye haiko hape, soit una produire par exemple Zuchu, unamproduire, unaproduire soit Rebo, unamproduire na mutu mwenye anaimbia Mungu nashindwa kumunaye kumsogeza naye afike pale vile. Donc tunakosa bale batu benye biko na ile roho ya kusaidia kazi ya Mungu endelele mbele, njo tunabakosa mwele marke. Na siku tutabapataka na njo siku yenye na shie tutasogeleaka mbele, parce que haiko tu mie peke, tuko ba mingi sana vile tuko nafanya muziki religieux.
Okay. Na kwa sasa ulishatosha muziki gani ya Kikristo?
Ah,
Ngapi ushatosha?
bon, kwa sasa ndeza sema niko na 10 chansons.
Uko na 10 chansons.
Kwa ile 10 chansons nishatosha 3 chansons audio.
Audio.
Kwa ile 3 chansons audio nishatosha mo video moja.
Ushatosha mo video moja.
Na ile ingine set yenye na bakia ziko tu, donc vile aziingia hata ni mojo ni mu video, iko tu kwa vile
Kwa nini hazia ingia ni mu audio ni mu video? Nini natuma?
ni possibilité mamlaka njo hapo.
Ni possibilité ndio hakuna. Wale unasema najibeba wewe mwenyewe, hiyo kwanza ni kitu kwanza na kuencourager kwanza kwa ile kazi niko nafanya juu haiko kila mtoto mwanamke.
Ndi niko mie peke.
Haiko kila mtoto mwanamke anajidonner mkazi za vile. Na unaweza ukaniambia tena kwa changamoto fulani, eske uko mtoto mdogo deja mais unajitia ile kazi ya kuimba. Hivi na uko na miaka ngapi?
Bon, mie niko wa mu 2004.
Uko wa 2004. Donc hivi uko na 20 kama sidanganyiki.
Ndi hivi niko wa 20 ndi.
Ndio unapoenda fanya ile maakoro na bale batu ya ma studio, Unapata changamoto gani unako na unapata?
Kufanya nini?
Unaenda kusema wako unaenda fanya maakoro na bale watu ya studio, mais sasa unatenda tosha soit chanson. Est-ce que unakuwa sasa ndio sema ma difficulté ndio ile changamoto. Unakuwa unapitia changamoto gani gani? Ma difficulté gani unakuwa unapitia?
Difficulté sa yenye mi niko na chanson deja, mi nataka enda tosha sasa yo kunani ku studio. Bon, changamoto pale vile hakuna changamoto mbili wala tatu, ni kumulipa tu makuta yake, mimi namulipa ndio.
Ni kumulipa tu. Ubaki kushakuwa na makuta tayari, meno unaenda mlipa na mnafanya kazi vizuri tu.
Namulipa na tunafanya vizuri, na kama siyamaliza kweli nawezi tosha chanson, hawezi tosha juu bali abakwaki kabisa nyele roho ya Kikristo abakwe nayo.
Na hizi tosha. Na ulisema ushakatosha video moja ndio ushakatosha tu mu di chanson yenye uko nayo deja.
Ndi
Ushatosha 3 audio, kama deux ndio iko mu audio na chanson moja ndio yenye iko mu visuel.
njo enye iko visuel.
Mena sasa ile video ulifanyiziaka wapi? Hapo Kamituga ama unaenda kamata ma image fulani fulani?
Ah non, video iko vizuri sana, iko vizuri sana kabisa. Video nilijitahidi kufanya mo dépense parce que unakuko watu bamingi wenye banazoeaka tu unatosha tu audio au iwazie hata unatosha tu hata image n'importe quelle façon unakala unaitosha haitatoka na sens mwa hivi fulani.
Unatosha. Na kwako unapendelea kabisa ufanye ma image, uende kamata ma video, ufanye ma video wapi na wapi? Yone sipenda basi nikakuwa na swate na mwai fulani, sipenda nifanye video fasi fulani, fasi fulani.
Wewe kuna wako unapendelea kufanya hiyo video fasi gani?
So kwa hii chanson yangu niko kwenye inatuma sasa tuanze fanisia kwa interview. Ile chanson yenye
Donc uko na chanson déjà yenye uko na ulikuwa iko kabisa, uliandaa iko vizuri.
ndi ile chanson
Ah. Na ile chanson yo kwa sema unaitosha hapa karibuni, est-ce que ushafanya lancement officiel yayo?
bado sijafanya lancement officiel.
Kwa nini haujafanya lancement officiel? Yaani ulitosha wakati gani?
Ile chanson iko tu na 2 semaines ina
2 semaines déjà unatosha. Na kwa nini haujafanya ile lancement officiel?
kwenye niko na shinda namna gisi ya kufanya video ya ile 10 chansons yote yenye juu nifanya sasa lancement officiel.
Ah. Lancement.
Ndio sasa ndeza weza gisa kufanya lancement officiel iko nguvu.
Ah.
Donc il faut kwanza nife kwanza za ile 10 chansons, vaut mieux basi les 5 chansons mimi nifanyisha yako sasa lancement officiel.
Okay, na ile question ndairudilia tu tena, nilikuuliza kama unapenda kuwa nafanzia ma video zako uende wapi na wapi, kamata ma image zenye zitakuwa zinakupendeza na zinafurahisha roho yako.
Bon, mi ndeza penda nifanye video à partir parce que wanasemaka hawezi rukia Kinshasa nongali mbali na Kinshasa. So na selon mi capacité yangu mi niende fanizi yangu Mongombe, ile chanson nenda fanizi yangu Mongombe na nikakia nikarudi. Bon, mi ndeza pendelea nipate hata nani bourse hata niende fanizia hata video Bukavu, Goma, iko hata Burundi, Uvira, kupanda Goma, Kinshasa itu, na kuendelelea vya vile, mais possibilité sasa kufika kule njo hakuna.
Bukavu. Na depuis pale ulipoanza hiyo kazi ya uimbaji, eske umeshawahi kufanya featuring na wengine waimbaji fulani fulani?
Ndiyo kabisa, featuring ziko parce que sa nikakiingia muziki ile yetu akishia Kikristu, nilipata kwanza ile kibali, Mungu alinipa ile kibali, nilipendewa na benzangu na bakakuwa na niinvite, ikanifanya na mimi nitoke kubenye balikuwa naniyua msansi ya mubaba, balanza nijua kusansi ya mzuri. Niko na featuring na frère Moses Kasanganjo.
Ndio wewe.
Niko na featuring naye chanson ya mzuri sana yenye nasema niko wako. Mimi naonesha combien de fois vile gisi kama niko wa Mungu malgré biote vinaweza fanyika, mais niko tu wake.
Okay, dada, tusiko tu tunaenda tu na maulizo, mimi nipenda kwanza nipatie kapela kadogo tu ku muziki yenyewe utapenda kuniimbia kwa kina mimi nijisikie bien et aussi na watazamaji wenye walikuwa wanatutazama kwa sasa wako na wanasatike ke ndio yule dada anaimba vizuri. Napenda nipatie kwanza kapela kadogo ka nyimbo tu kwanza niimbie nyimbo yako moja onyesha.
Sawa, merci. Nina furaha kubwa moyoni mwangu, Bwana kuzaliwa ndani mwangu. Nina furaha kubwa moyoni mwangu, Bwana kuzaliwa ndani mwangu. Walinipanga majina mabaya, wakitaka maisha yangu yaibike, na wakasema maisha yangu yote yatakufa kwenye dhambi, na wakasema maisha yangu yote yatakufa kwenye dhambi, na wakasema maisha yangu yote yatakufa kwenye dhambi. Bwana, nitakutumikia milele maishani mwangu, ijapokuwa shida na matatizo havitanitenganisha nawe.
Sawa, vraiment merci, merci, merci beaucoup. Na vraiment c'est une belle chanson. Nadhani wapendwa watazamaji, mnakuwa piki mnatazama namna gani niliwaambia kama ndakutana leo na dada ambaye anakuwa anafanya kazi ya uimbaji, ila sikuwadanganya, ni kweli mmejiona nyinyi wenyewe kama ni kweli kabisa ni kazi ambayo anakuwa anafanya, sio wa uongo, sio kwa uongo, ni kazi nzuri ambayo anakuwa anafanya kuimbia Mungu. Mnaona sauti ambayo anakuwa anaimba sauti nzuri. Mimi nilikuwa nawaza kama ni malaika ndiye mwenyewe yuko pembeni yangu. Mimi nakiangalia kumbe niko na Arieti. Ok, vraiment merci sana et aussi courage kwa kazi yenyewe unafanya. Kuona sauti yako ni nzuri, unakuwa unaimba muziki nzuri, vraiment félicitations.
Asante sana.
Et aussi haiko kila ule mwenye anatumaka kwa kuanza imbia Mungu. Uliona ulikuwa unaimbia muziki ya kidunia, mais kwa sasa unakuwa unaanza imba muziki ya Kikristo, ni hiyo jambo ya kushukuru Mungu.
Ndio.
Eske unaweza ukaniambia unakuwa unapendelea ukapata ile occasion, unaweza penda ukauimbe na mwimbaji nani mwanawako unapendelea sana?
Mwimbaji kwenye mimi napendelea sana kuimba naye.
Par exemple ukapata ile occasion ya kukutana naye kabisa, unaweza penda Uimbe na mwimbaji gani wanakuwa anaimba nini muziki ya Kikristo?
Hapa kisha kupanda naweza penda niimbe na Masi Masilia. Masi Masilia Bukavu. Kisha kwenda mingine zingine tukivuka Kinshasa ndeza penda niimbe na Deborah Mai Kalambaya.
Deborah.
Ndeza penda niimbe na nani, ye nani, ye Christine Shushu, Bahati Lukuku.
Christine Shushu wa Tanzania.
Ndeza penda niimbe tu na batu ba mingi sana wenye ndeza pata possibilité.
Vraiment okay. Nikizani wapendwa watazamaji, tunakuwa tunaendelea tu na kawaida ya kwetu, tunakuwa tunaendelea na mambo ya kwetu. Naona namna gani dada anakuwa anazungumza mengi kabisa kuhusu maisha yake ya uimbaji. Anakuwa depuis alianza mpaka sasa, alikuwa alijifasiria, alikuwa alianza kwanza muziki ya kiimba muziki ya kidunia, sasa amekuwa akiimba muziki ya Kikristo. Kuna wale walikuwa wanamjua au ule dada anaimbaka muziki za kidunia, kwa sasa sio tena, aisha kuwa mtu mwenyewe aisha badilika, aisha okoka, nikisema kwa ile sauti. Kuna mtazamaji, mnakuwa mnafuata mengi, ila dada Ariete, wewe unaweza kuwa unaweza toa salamu kwa mashabiki wako, unaweza donner message gani kwa mashabiki wako na wako napendelea ba miswate, ba kanisa? Na nitaka kuna kwingine ilizo ambayo inanikuia hapa. Unakuwa kunaingia kanisa gani?
Ah, ndiyo, mi nabatizwa mu 5e CELPA. Pardon, haiko mu 5e CELPA, mi nabatizwa ndio mu 8e CEPAC.
Mu 8e CEPAC.
Kansi ndio mu 5e CELPA no kanisa yangu yenyewe nilikuwa naingia kombe. Mimi nikakia batizwa mu 8e CEPAC Kansisi.
Ah. Okay, donc uko Mkristo ndio wa 8e CEPAC.
Ndio.
Na ulisema uliponiambia mwanzo ulisema kama wewe ni mwanafunzi ulidécrocher diplôme d'état mwa hii année. Donc hapa tu hapa karibuni kisi tuko naongea. Ulikuwa unafanya namna gani huko mwanafunzi na uko unafanya kazi ya muziki? Ulikuwa unajicomporter comment?
Bon, kwa Mungu hakuna kitu yenye kinashindikanaka. Nilikuwa niko nafanya biashara. Biashara yangu yenyewe niko nafanya, naujisha makala, naenda nalipa masomo na mimi nafanya muziki.
Unafanya muziki.
Ndio.
Donc kwa sasa unaweza donner sa message gani kwa wote wanao watakuwa nakutazama? Unaweza waambia ujumbe gani kuhusu kazi yako?
Merci. Bon, kujumbe kenye ndeza tosha kwa kila mtu mwenye kwa nitazama sai ni hii ke mimi nataka anza sasa fanya kazi. Kama utaweza kuwa na roho ya kuniunga mkono itakuwa inanisaidia sana. Mimi nataka anza sasa tosha machanson juu masomo ndio ilikuwa nizoea nisitoshe machanson. Alors kitu yenyewe unaweza nisaidia kwa ni kwa msaada wako kwa kuingia mkonte yangu ya YouTube. Mimi naandika Sœur Henriette Manzeka Prinelvi, ndio yenyewe mimi naandika kujina yangu ya YouTube. Ukikuwa ukiniunga mkono kwa kuingia mkonte yangu ya YouTube, una like, una jiabonner, itakuwa ya maana sana kwako.
Na okay, na kwa kuendelea sikia, unaweza kuwa na namba ya simu. Kuna kwa ule mtu ambaye anapenda kujua ya zaidi, kupata for example kwa kupongeza, kwa kupatia ile felicitation, anaweza kupata namna gani? Unaweza kuwa na njia ya simu.
Ndiyo, niko na njia simu, numero yangu ni 09 72 82 70 32. Ndio numero yangu hiyo.
Rudilia tena 09.
09 72 82 70 32. Ndio numero yangu hiyo.
Okay, merci beaucoup. Basi unaweza toa sasa salamu fulani fulani kwa mashabiki wako ambao watakuwa nakutazama, kwa naona kabisa watu wengi wanakuwa wanangojea kukutazama.
Ndiyo.
Ah.
Kwanza mimi nasalimia baba mwenye iko Uvira sai, mwenye alinisaidia kunani yangu ya hii video nilitosha niko wako. Niliza tu barezi nake PTZL ndio niza bazi, ndio niza barezi nake. Bon, mimi namsalimia sana fasi kwenye iko, mimi namsalimia na mimi nasema Mungu ambariki kwa kunisaidia, kwa kununga mkono kwa ile audio mpaka ku video. Mimi nasema Mungu ambariki sana, mimi namsalimia. Mezosi mimi nasalimia pia bafane yangu yote, bote wenye biko na nyangala sai, bote wenye balikuwa napenda Prinelvi, batikaze banipende pia kwa hii muda yenyewe nishafikia kunisha nzembia Mungu. Mimi nasalimia mama yangu mzazi, namsalimia bandugu yangu bote, nawasalimia bila kusahau Frère Moses pia mimi namsalimia.
Okay, merci beaucoup. Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kutumia muda wako kwa kuweza tu kutufuata sisi. Hii ni Elila TV ambayo ulikuwa unafuata. Kama tulikuwa tunakukumbusha kwamba tulikuwa tunaripoti ndani ya nchi ya DRC, jimboni Kivu la Kusini, ndani ya tarafa la Mwenga, hapa ni mjini Kamituga, ambayo leo tulikuwa tumeonana na dada ambaye anakuwa anafanya kazi ya uimbaji ambaye anaitwa Ariete.
Mlisikia namna gani mu interview anaeleza kwamba alikuwa anafanya kwa zamani muziki ya kidunia, na kwa sasa anakuwa anafanya muziki ya kimungu, ila anakuwa anaomba tu kitu hiki kimoja muweze kumsaidia, kwani zamani alikuwa yuko nasoma na yuko anafanya kazi ya muziki, ila kwa sasa ashamaliza kazi ya masomo, anakuwa tu kazi ya muziki. Atakapokuwa kuendelea kwake ni hapo pale ni hapo mnaweza mkamsaidia na msaada fulani fulani, mnamsaidia na shauri, kwani mtu hawezi akaendelea bila shauri. Namsaidia na shauri fulani fulani, vile vile pia na msaada ili aendeleshe kazi ya Mungu na kila kitu kitakuwa kimeenda baadaye na kazi ya Mungu iendelee mbele. Basi mpendwa mtazamaji, mimi ni Elizabeth Mazambia ambaye nilikuwa ngamu mbele ya kamera. Kamera ilikuwa inashikiliwa naye Esther Shibabu. Ndakuwa nakukaribisha tena kwengine kipindi ambayo itakuwa inakuja baadaye. Basi mimi pamoja na Elila TV tunakuwa tunawashukuru na usikose sana kwa vipindi ambavyo tutakuwa tumeleta baadaye. Bye bye, ciao.
Indépendance chacha tozuie.